Bana, hii ni Mo Green Vitasa Night, #PunchOfFire. Pambano la pili kwenye ngumi hizi usiku wa leo ni Joseph Mchapeni dhidi ya Edgar Kiduku. Mchapeni ameshinda pambano hilo lenye jumla ya raundi 14. Nazungumza naye hapa. Kaa sogea kwa hivi. Bana, vipi hali?
Poa, fresh tu mwanangu.
Pole kwa pambano na hongera kwa ushindi.
Asante sana. Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Okay, sawa. Ulimuinua wapi mpinzani wako usiku huu?
Mpinzani wangu. Mi kwa yani mimi najiamini nina punch na nguvu.
Okay.
Kwa ndo maana yani sio yeye tu, yani mtu yote anayekutana nayo lazima akae.
Kuna namna yote ringi ilikusumbua?
Hapana, lingi mchezo mimi naona ulikuwa mzuri tu.
Okay. Sawa. Wakati ambapo unatangaza ushindi, mashabiki wali kama walikuwa wanalalamika kwamba hapana hapana hapana, wewe umeona umestahili ili shekhe.
Kile kijiji chake, yule kaja na kijiji chake. Kwa hao watu wa kijiji chake hawa. Kwa kawaida mtu si unajua mtu wa nyumbani akishindwa lazima watu lazima apinge, lazima akatae. Lakini majaji ndo asema ukweli. Kama angesema mimi nimepigwa angeshinda, lakini amesema Mchapeni ndo bingwa usiku wa leo. So,
Uliocheza naye ni mara yake ya kwanza kucheza professional fights kama hizi. Mchapeni tumekuzoea kuona kwenye haya mapambano. Kuna namna yoyote kijana huyu amekupa upinzani kweli kweli kwenye hizo round nne?
hajaleta upinzani wowote. Mimi naona mpinzani wa kawaida tu, na mimi mwetu mwenyewe nilikuwa namlealea. Ila lakini ningetaka nimpige KO mbaya, sema ndo.
Imekuwaje sasa?
Sasa unajua tu. Alafu sasa sometime ndo kama hivyo. Kawaida. Yani huyo dogo tu. Alafu kataka kupima na mimi, kwa hiyo mimi sikutaka kumpindisha usiku wa leo. Mimi nimeamua tucheze tu, akutane na bomba kama vile afly, mimi nimefly.
Sawa, strength yake iko wapi mpinzani wako? Wakati unacheza naye umegundua nini kizuri kwake?
Mpinzani wangu kidogo ana mjanja mjanja, anatembea tembea. Anaona. Kwa naye ni mzuri, sio kusema haba ile sio mzuri, ni mzuri, ni bondia mzuri naye. Ila afanye sana mazoezi. Yeah.
Sawa, Joseph, baada ya hapo tegemea kukuona wapi?
Badala hapa tena hapa mimi ndo nasikilizia mapromota. Kwa hiyo mimi namsikilizia promoter yoyote anayekuja mbele mimi fresh. Ila sana sana Meja Semunyu. Ndio uaga game zake mara nyingi sana.
Sawa. Mpinzani wako leo alikuwa hana fagio kamfagia au fagio alikuwa nalo wewe?
Nimemfagia, simuona kaenda chini.
Ah, kawaida.
Kaenda chini. Kwa hiyo mimi kawaida sio yeye tu.
Sawa, Joseph, nikushukuru sana.
Sawa sawa mwanangu.
Bana, pole na hongera pia kwa kushiriki.
Asante bwana.
Mchapeni leo alikuinua wapi mpaka upoteze ile pambano?
Kidogo lingi imechangia kwa sababu alivyopiga panchi kidogo niliteleza kwa ajili ya mvua pale, kwa hiyo ikawa kidogo knockdown ya kudondoka chini, lakini ndio maana ile ngumi nimedondoka, nimenyanyuka kwa haraka, haikuniathiri kitu chochote. Kwa hiyo nilikuwa na uwezo wa kuendelea mwanzo mwisho, lakini kwa ajili ya kuteleza tu ndio maana nimedondoka, lakini singedondoka raundi zote.
Ni pambano lako la kwanza la professional kwenye career yako ya ngumi. Umejifunza nini kwenye pambano hili, Edgar?
Nilichojifunza kwanza ugeni wa lingi la juu kidogo ilikuwa kidogo na ugeni nalo, kwa sababu tushachezaga mechi za chini, lingi la chini. Kwa kidogo nimeanza kujifunza kwa hilo. Kuhusu mashabiki, kucheza na mashabiki nishazoea kutoka lingi la chini. Lakini mimi na imani katika mechi nyingine itakayofuata tutafanya vizuri. Ni mistake tu. Hata yeye Joseph Mchapeni akitaka kurudia naye tena, kama kutokuwa na mvua, kutokuwa safi nini, kazi kazi.
Kwa changamoto kubwa ilikuwa ni mvua.
Kidogo ni mvua kwa sababu alivyopiga ngumi ile kidogo ni kweli imenikuta, lakini katika balance ya miguu, katika kuteleza ndio hivyo mpaka nimepata kidogo injili ya kudondoka, lakini sio ngumi ya kusema labda nzito mpaka labda ichanganye kiakili. Hamna kitu kama hicho.
Pambano lako la kwanza unacheza dhidi ya mtu ambaye ana jina kiasi fulani kwenye hii career ya ngumi kwa Tanzania. Kuna namna yote ilikupa hamasa kufanya vizuri kwenye pambano hili?
Kwanza Mchapeni mara ya pili tunarudiana. Tushachezaga kwenye lingi la chini. Ila kidogo mimi sikuwa na bahati ya kupata mechi, akapata uzoefu kucheza mechi nyingi, huko mimi sikuwahi kucheza kwenye professional. Kwa hiyo kanizidi kwa hilo. Lakini tushachezaga nyuma kwa tukatoa draw, ilikuwa kama kisasi. Kwa hiyo ni hivyo tu.
Tutegemee kuona mapambano mengine ukiendelea professional zaidi.
Nikipata nafasi kama promoter, kama wataniona, kama wamenipenda, kama nimecheza vizuri, wakinipa nafasi ya kucheza, kazi kazi.
Sawa, Edgar, nikushukuru sana na hongera pia kwa kushiriki.
Asante sana.
Mwalimu, shikamoo.
Marhaba, habari yako kijana?
Salama ya kwako?
Mimi mzima kabisa.
Sawa. Leo kijana wako amepanda ulingoni, pambano lake la kwanza, Edgar Kiduku amepoteza mbele ya Joseph Mchapeni. Nini ambacho ulimcoach kijana wako na ameenda kukifanya kama vile ambavyo wewe umemwelekeza?
Mimi nasema Edgar Kiduku hajapoteza. Edgar ni mechi yake ya kwanza kupanda juu ya ring kama hii. Kwa hiyo kwa mchezo aliocheza naamini kabisa kwamba hajapoteza, kafanya vizuri.
Na mechi zinazokuja next time nategemea kwamba Edgar Kiduku atakuwa its best player of Morogoro or even Tanzania. Yeah.
Una hakika mvua ilikuwa ni changamoto ya kupoteza ile pambano?
Mvua ni changamoto kama mlivyoona, lingi inateleza ile mpaka ameanza kufutafuta maji, kwa hiyo na ile sio taulo pale itakiwa ije mopu ile ya kusukumia maji. Kwa hiyo lile tambara ile alikusaidia chochote lile.
Sawa. Baada ya pambano hili kijana wako unamuelekeza nini kuelekea mapambano mengine?
Swala la ufundi ni mazoezi tu. Kwa hiyo na wamhitaji aje mazoezini, aendelee na mazoezini vizuri, inshallah Mungu ataleta heri tu. Kwa sababu kinachotakiwa kumpelekeza pale alipokosea aweze kupata idea vizuri sehemu nyingine.
Sasa kiufundi uliona Mchapeni amemzidi wapi Edgar kiufundi?
Mimi kwa kweli sijaona kiufundi Mchapeni alipozidi. Mimi naongelea upande wa mchezaji wangu. Kwa mchezaji wangu kwa kweli nasema kwamba kwa mechi ya kwanza kucheza hivi, big up sana. Yeah.
Mwalimu, nikushukuru sana.
Asante sana. Haya.
Hey, Kimbizi, umechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4S Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha dibatani.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo? Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyoshe huyu.
Wewe wewe.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.